Asante sana Mr. Speaker. Mimi naitwa Engineer Kevin. Mr. Speaker, tulia ndugu yangu. Mr. Speaker, leo siasa ambayo imenileta hapa ni vitu mbili peke yake. Nataka niongee mambo ya Sifuna, alafu baadaye nimalize na hii mambo ya Lai. So nataka nianze na Sifuna. Mimi nilianza kupiga kelele hapa Jacaranda ati Sifuna ye kazi yake anataka kuuza ODM. Na Sifuna yeye anapewa pesa na Uhuru Kenyatta haribu mambo ya ODM.
Eyawa.
Na hiyo ninasema kila siku. Nitasema leo, nitasema kesho, kesho kutwa, mpaka Sifuna make sure amefanya nini? Ametoka. Tutakacha, hatutalala kama Sifuna bado kwa ODM. Lazima atoke kwa ODM. Hatuwezi kaa na saliti kwa ODM. Tunapigana masaliti na kuna saliti nyingine bado ya ODM. Uhuru Kenyatta huyu anatudanganya hapa, anapea Raila uongozi. Ameweka Raila ameisha zaidi juu yetu Uhuru Kenyatta. Hatuwezi kubali ODM inatumika vibaya. Sifuna, wewe my friend, chukua bagi yako, chukua kitanda yako, chukua hiyo matresi yako, uende nayo kabisa kwa DCP.
Eyawa.
ODM si damu, si mahali ya kuweka takataka. Hapa si mahali ya kuweka takataka. Hapa si my friend. ODM hiyo takataka yako yote ende nayo. Hatutaki uende na ODM. Hapa si kuharibu mahali kuweka takataka pale. Hatuwezi my friend, hii Sifuna ni kina nani? Ati yeye anakuja kusaliti kila siku Raila hapa. Mpaka Raila amekufa. Sasa amebaki anapiga kichwa Jaluo na Waluhya hivi. Na yeye anapiga serikali na babake kwa serikali. Ndugu yake kwa serikali, bibi yake ambaye amezaa au kwa serikali. Hata wewe unakuja kupiga kichwa yako hapa, atupige serikali. Mimi nataka niwaambie hapa. Sifuna, wewe kama wewe ni mwanaume, my friend, ama kwa ODM utoke, uache mambo ya ODM. Tuko na watu wengi sana ambao wamesoma wanaweza kaa si nini secretary general wa ODM. Unaona? Haina hata Wiper. Wiper iko hapa, iko vacant. Yeah. Ya mwisho nataka niongee mambo ya Lai. Alai, hata kama upendi babu. Alai, hata kama upendi babu, my friend. Babu amekushinda kisiasa, kifedha na kwa akili mara mingi sana.
Eyawa.
Mimi ni mtu wa serikali, lakini nasimama na babu because babu amesimama na wananchi wake. Sasa wewe ni nani? Unatoa bunduki, unataka kupiga mtu ambaye anataka kuwa Nairobi. Ujui huyu ndio kingpin wa next ya Wajaluo? Raila amekufa, unataka kuwa babu. Tutabaki na nani? Na hiyo kichwa kubwa inakaa kama ndege hiyo. Hatuwezi kubali wewe unatumika na wanasiasa kuwa Babu Owino.
Ye ni head boy.
Mimi niko ndani ya serikali, na support serikali. Lakini siwezi tumika vibaya kuwa Mjaluo mwenzangu. Hakuna, utaniona kama engineer. Heshimu babu. Babu ako na haki yake ya kuishi Kenya hii. Babu ako na haki yake ya kufanya ile kitu ambayo anataka kisiasa. Sasa wewe ni nani? MCA kidogo tu anakula mshahara 50,000. Na babu mtu ambaye anakula milioni, anataka governor. Ati kuna chuki na Babu Owino. Anakuja kusalimia, atunakaa na yule mnakaa kama ya punda.
Eyawa.
Mimi nataka nikwambie Lai, lazima apologize kwa Wajaluo. Huwezi kuwa Mjaluo mwenzako. Atatoa pistol anataka kuwa babu.
Hired goon.
Hata kama wewe ni goon. Sisi ndio goon kuliko wewe.
Eyawa.
Heshimu babu afanye kazi yake. Mimi na support serikali, lakini mimi siwezi kuwa mstari wa mbele ati kupinga vitu ambavyo watu wanafanya. Wacha babu apige serikali vile anataka. Hata sijaiona siku moja babu akitusi Uhuru Kenyatta. Sijaona siku moja babu akitusi William Samoei Ruto. Sijaisikia. Because siku hizi amekuwa mature. Babu anafanya siasa yake kulingana na masomo yake. Na mimi nataka niwaambie, mimi nitaongea na babu. Nyinyi wote hapa watu wengi ni mafans wa Babu Owino.
Yes.
Haswa mimi niko hapa. Mimi nitaongea na babu.
Pia mimi.
Tutakuja kwa serikali na yeye one by one. Atakuja kwa support serikali hii. Because hapa ndio serikali ambayo itaongoza wananchi mpaka 2032. Mimi nitaongea naye kama engineer. Niambie Babu Owino, kwa ndani ya serikali ndio tusonge nini mbele. Hao ndio nafasi ya Lai wanapata, wanapiga nayo Babu Owino.
So mimi nataka niwaambie, umejua kila soko huwezi kosa mwendo wazimu. Hawa ndio Kalonzo ametuma kuja nipige kelele. Na ndio huyu ni mmoja tu ako hivi mtu wa Wiper. Wao watu wote milioni wako hapa, hao mmoja tu Wiper. So mimi namsamea my friend. So nikimalizia, mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mimi ni mtu yako, mimi ni mtu yako kisiasa kwa ground na nitasimama na wewe. Wakati tulikuwa nafanya uchaguzi, kwanza nitakupongeza sana.
Eh, hawa.
Wakati tulikuwa nafanya uchaguzi Jacaranda, tulikupigia ukatumia security vile ilikuwa inatakikana. Which means una value sisi, unatupenda na sisi kama Wajaluo, sisi kama Waluhya, sisi kama Wakisii, sisi kama Wakenya tutakupenda zaidi. Come 2027, kitu ambacho umetufanyia Jacaranda, my friend William Samoei Ruto, 40 bila break. Thank you very much.